Baada ya mkuu wa gereza la Zonderwater kupitisha basi, tarehe ikaandaliwa na kuwa itakuwa mwezi Agasti tarehe 11 mwaka 1983 kwa majina ya wale wafungwa wanaotakiwa kwenda kwa mtaalamu wa viungo, na kulikuwa na jumla ya wafungwa 7 pamoja wakiwemo Andre Stander na Mike Cole. Katika jopo hili la wafungwa 7, hao watano walikuwa hawahusiki na mpango wa utorokaji na walikuwa hawajui chochote kinachoenda kutokea huko waendako. Asubuhi yake na mapema, wafungwa 7 hao wakatolewa kwenye vyumba vyao vya kulala, huku wakisindikizwa na maskari gereza kuelekea kwenye magari kwa ajili ya kuanza safari. Kwa sababu ya kuwepo wakina Andre Stander, ilibidi ulinzi uwe mkali zaidi kuhakikisha kusitokea usumbufu wowote huko waendako, na hapo waliondoka na gari 5. Gari 4 zikiwa na maskari na gari moja ikiwa na hao wafungwa, ambayo yenyewe iliwekwa kati, na ulikuwa ni msafara wa kasi wenye king'ora ili kuweza kupishwa njiani na magari mengine. Mike Cole akiwa kwenye gari akawa anamnong'oneza mwenzie kuwa hii ni balaa kutokana na ulinzi mkali waliokuwa wakisindikizwa nao, ila Andre Stander akamwambia usihofu na hatuna cha kupoteza, tubaki kwenye reli yetu ile ile, yaani wabaki njia kuu. Walifika salama katika mji wa Cullinan ambako ndo kulikuwepo huyo mtaalamu ambaye ndo huwa anatumika na gereza hilo kuwahudumia wafungwa wenye matatizo ya viungo. Baada ya kufika wote walishushwa na kupandishwa juu ya ghorofa ya kwanza ambayo ndiyo mtaalamu Amelia Grobas anapatikana. Wafungwa 7 wale walipandishwa na askari 5, huku askari wengine wakiwa wamebaki chini kwa ajili ya ulinzi na kuwasubiria wale wa juu kule wamalize kilichowapeleka na kuondoka kurudi zao Zonderwater. Baada ya kufika kwenye ofisi kuu ya Amelia Grobas, wakafikia pale chumba cha mapokezi na ndiyo sehemu ya kusubiria kabla hujaingia ndani ya chumba cha daktari. Na humo ndani kwenye chumba cha mapokezi wafungwa 7 hawa waliingia na askari 3 na askari 2 wakabaki pale mlangoni kwa ulinzi zaidi. Askari walijigawa hivi ili kuhakikisha hakuna namna ya watu kutoka nje kuja kuwasaidia hawa wafungwa na kutoroka, kwani wao hawakuwa na wasiwasi kabisa wa wafungwa hawa kuweza kujaribu kutoroka wenyewe bila msaada wowote kutoka nje. Baada ya sekretari kumtaarifu mtaalamu ambaye alikuwa chumba cha mazoezi ya viungo na vijana wake 3 ambao walikuwa wakimsaidia kazi pale kwenye kituo chake, mtaalamu alikuja na kuongea na askari kiongozi wa msafara huo huku wanaingia ofisini kwake, na baada ya kumaliza maongezi askari akatoka na kuanza kuwaita mmoja mmoja kuja kuingia kwenda kumuona mtaalamu. Akaanza mmoja wa wafungwa wale kuingia ndani kwenda kumuona mtaalamu, na kule kwa mtaalamu askari yule alikuwa naye anabaki mule chumbani kwa ajili ya usalama, na kukawa kumebaki askari 2 kule kwenye mapokezi na wafungwa 6. Andre Stander na Mike Cole walipeana ishara ya kila mmoja amvamie wa kwake, ingawa walikuwa na pingu mikononi, ila haikuwazuia kujaribu kufanya hilo tukio. Kitu kikubwa kilichowasaidia hawa wawili kuwa na ujasiri wote huo ni kuwa na mafunzo ya mapigano ya ngumi ambayo kwa bwana Andre Stander aliyapata akiwa mafunzoni polisi na mwenzie aliyapata akiwa anashiriki michezo ya kareti. Baada ya kupeana ishara, wawili hawa waliwarukia askari wale kwa kasi ya ajabu, na kitu kizuri walikuwa nao karibu, na kila mmoja alimdhibiti wa kwake na kumzimisha. Katika mpango wao wa utorokaji walijiwekea sheria ya kutofanya mauaji, kwani Andre Stander alikuwa akijua athari ya tukio hilo kutokea alafu kuwe na mauaji, na ndo maana hata yeye katika wizi zake zote Alizowahi kuzifanya hakuwahi kuua wala kujeruhi mtu. Baada ya kuwazimisha wale maaskari, wafungwa hao wakachukua funguo na kujifungua pingu zao, na yule sekretari aliambiwa kimya, na sekretari wa watu akaziba mdomo wake huku akiwa anatetemeka kwa woga. Sasa walichofanya ni kukaa sasa pale kwenye mlango wa ofisi ya mtaalamu, wakivizia ukifunguliwa tu wamuweke chini ya ulinzi askari aliyebakia mule ndani. Baada ya kumaliza kuhudumiwa mule ndani, askari akawa anafungua mlango ili amtoe nje mfungwa yule na kumuita mwingine. Na alivyokuwa akifungua mlango tu akakutana na bastola na kuambiwa hapo hapo uko chini ya ulinzi, na Andre Stander akampiga na kitako cha bunduki kichwani na askari yule akazimia pale pale. Mpaka muda huo hakuna askari yoyote wa nje aliyestuka kuwa kuna nini kinaendelea huko ndani. Wao walikuwa wakipiga zao stori tu huku wakisubiria zoezi liishe huko ndani. Andre Stander wakawa wameshapateka mule ndani kote isipokuwa kile chumba kingine ambacho kilikuwa na vijana wa kiume watatu wa mazoezi. Mike Cole akaenda kwenye kile chumba cha mazoezi na kuwaweka chini ya ulinzi vijana wale wote na kuchukua nguo zao kwa ajili ya wao kuvaa, na baada ya hapo wakawafungia wote kwa pamoja na wale wafungwa watano kwa kuwafunga kamba na kuwaziba midomo na plasta. Huku nyuma, wakati mwenzie anawadhibiti wale vijana, yeye Andre Stander alimtishia Daktari Bastola ili amshinikize ampe funguo za gari, na kwa uoga wa mtaalamu huyo akampa funguo za gari lake na kumwelekeza ameliegesha wapi na ni aina gani ya gari. Wakavaa zile nguo za wale vijana, kofia na miwani, na kutoka nje kuwapita wale maskari waliokuwa pale mlangoni wakilinda usalama, na kushuka chini kwenda kwenye maegesho ya kituo hiki na kwenda moja kwa moja kwenye gari la Globa na kuwasha na kisha kuondoka zao. Huku askari wale wawili wakaona kimya kimetanda sana na kuamua kuingia ndani wajue wamebakia wangapi ili wajue wanaondoka zao muda gani. Na walivyoingia wakashangaa kutokuta mtu pale mapokezi na kustuka kuamua kutoa silaha zao kwa ajili ya tahadhari yoyote watakayokutana nayo. Walifungua kwanza mlango wa mtaalam na kukuta pako patupu na kuzidi kuchanganyikiwa na kwenda moja kwa moja kwenye chumba cha mazoezi na kufungua na kukuta watu wamefungwa kamba na plasta midomoni, na huku askari wakiwa bado hawajielewi. Mmoja wa askari akatoka nje na kuwataarifu wenzao sakata lililowakuta wenzao kule ndani na kwenda haraka kuwasaidia na kugundua kuwa wafungwa wawili hawapo, na daktari kuanza kuelekeza mkasa mzima, na taarifa zikafika makao makuu kwa wafungwa wawili kufanikiwa kutoroka. Wakafika sehemu wakavamia gari lingine lililokuwa likiendeshwa na Naki na kumteka na yeye kuondoka naye. Na waliamua kubadilisha usafiri kwa sababu walijua kabisa wataanza kufuatiliwa kutokana na kuondoka na gari ya daktari. Walivyochukua hiyo gari nyingine, safari ikaanza kuelekea jiji la Johannesburg ambako ndiko mpango wa utorokaji ulivyokuwa ukitaka iwe hivyo, na ilikuwa safari ya kilomita 54. Na walivyofika katika safari, walimshusha yule Naki na kumtelekeza kisha kuondoka zao. Naki baadaye alikuja kuokotwa na Wasamaria wema akiwa amefungwa kamba na kuzibwa mdomo na kupelekwa polisi na kujieleza kila kitu, na askari wakajua kabisa kuwa watakuwa wamehamia mji mwingine, na kwa njia waliokuwa wakielekea ilikuwa inaonyesha dhahiri kabisa wanaelekea Johannesburg. Wafungwa hawa walifika salama katika mji huo na kujificha katika gym moja ambayo ilikuwa ya rafiki wa Andre Stander, Na walikaa pale na kusuka mpango wa kwenda kuiba katika jengo la Umoja wa Jamii, na walifanikiwa kuvamia pale na kuiba randi 13,000 ambazo zitawasaidia katika matumizi ya kila siku. Huku nyuma, mamlaka za gereza la Zonderwater lilimhoji George Allan kwa kutaka kuwaeleza wale wenzake kuwa watakuwa wameenda wapi. Makala hii itaendelea. Makala hii imeandikwa na Comrade Sabur na unaweza kumtafuta Instagram kwa jina lake la Ijue Historia. Mimi naitwa Davistar Mata, Mr Facts. Instagram napatikana kwa jina la Davistar Mata, Davistarmata. Mambo vipi? Mimi naitwa Davistar Mata, Mr Facts. Asante sana kwa kunichagua, asante sana kwa kuendelea kunisapoti. Leo nina kitu kipya ambacho naomba nikufahamishe. Nimeanzisha akaunti mpya ya YouTube na hii akaunti inaitwa Davistar Mata Historia. Lengo zaidi la kuanzisha akaunti nyingine, kwa sasa nataka nitenganishe story na makala na simulizi. Kwenye hii akaunti mpya ya Davistar Mata Historia na kuwa naweka makala za kusisimua zaidi na zile za kutisha zaidi, lakini yote ni matukio ya kweli ambayo yamewahi kutokea duniani. Kwa hiyo kama ulivyonisapoti katika akaunti yangu ya zamani ya Davistar Mata, naomba hivyo hivyo unisapoti katika hii akaunti mpya ya Davistar Mata Historia. Cha kufanya, naomba ingia YouTube, andika kwa jina la Davistar Mata Historia, utaiona. Halafu subscribe na kisha bonyeza kengele ili uweze kupata taarifa kwa kile ambacho nitakuwa na kiposti kila mara. Kingine, nimeanzisha group langu la WhatsApp kwa ajili ya historia pia, na kukaribisha kwenye hili pia. Gharama ni nafuu zaidi, 2500 ambao ni kwa mwezi tu, kiasi ni kidogo kabisa. Karibu sana tuweze kujua tumetoka wapi, tuko wapi na tunaenda wapi, kwa sababu historia ndo ambazo waga zinatuwezesha sisi tujue tumetoka wapi, tunaenda wapi na tuko wapi. Mimi naitwa Davistar Mata, nikushukuru sana kwa kunisapoti. Endelea kunisapoti kwa sababu still bado nahitaji support yako, bado nahitaji support yako. Kwa hiyo nakuomba sana, asante sana, Mungu akubariki sana.